Kataa. Katoto kasumbufu kanakuwa copyright na mzazi, ili usije ukasema haka sio ka kwangu, labda nilipakaziwa, labda hospitali walinibadilishia. Hapana, kako kama wewe, lakini tabia ziko tofauti kabisa. Kinachokutesa sio tabia tu, kinachokutesa hafanani na yule alikuwa yuko kwa kichwa. Wa kwa kichwa alikuwa na akili shuleni, anaongoza darasa, klasi, yeye ndo anakuwa wa kwanza. Huyu sio kwamba anakuwa ni wa kwanza, lakini kutoka mwishoni. Halo, si unajua kuna watoto wanatupaka pressure kabisa, unawaza alafu kenyewe hakajali, hakana kanachojali. Hai, watoto wa ajabu. Siku moja nishangaa tu mtoto wangu mmoja amekuja na vigazeti. Vigazeti. Namuuliza, hivi vigazeti vya Jehovah Witness. Eh? Sasa baba, hii ndio imani. Wameniambia sijui nini, hakuna jehanamu, tutakaa hapa, tutalisi magorofa, sijui tutafanya nini. Kwa hiyo umechagua na wewe gorofa la kwako. Kuna magorofa tumechagua. Hii dunia. Kaambia mimi ndio baba yako. Kabla hujaondoka hapa utaabudu imani yangu. Huwezi kuniletea viimani vya ajabu ajabu hapa. Lakini ndio watoto, mtoto wa mhubiri anataka kuuza vigazeti. Ni watoto hawa. Amekutana nao huko, sio wamemsomesha somesha, kumbe wanamfuatilia kila wakati, kila wakati, kila wakati. Mimi sina habari. Kanisani kwetu anakuja lakini na vigazeti. Hawa watoto. Kengine kalianza kuwa kavivu kwenda kanisani. Ikifika wakati wa kanisa naumwa. Hakataki kwenda kanisa. Kaambia we, hata kama unaumwa utafia kanisani, tutaleta maiti yako, ila kanisa utaenda. Kakaanza kuwa kazima. Watoto.